Dunia na wanadamu, na waagiza kwa jina la Bwana wa majeshi kwamba simameni, simameni wanadamu, simameni mbele tunakokwenda hakuna njia. Mnakokimbilia kule kwenye kutabiriwa kule hakuna njia. Njia ipo kwenye kutenda. Futa hizo namba za wanawake au unaochepuka, unamuumiza mkeo, futa namba hizo, achana mahusiano nao wanawake. Futa namba za hao vijana unaochati nao binti, futa. Futa namba za hao wanawake unaochati nao kijana, futa. Futa hizo namba, futa. Uko mbele hakuna njia, hakuna njia katika hiyo njia mnayoiendea. Na viminisketi hivyo mkatabiliwe, na ushalobalo huo mkatabiliwe, na namna hizo nyingi za usagaji, namna nyingi za ushoga na usodoma wa kila namna ambao mnaufanya, uchafu mwingi ambao wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume mnaufanya. Pamoja na yote hayo, unataka uende tu kwenye matamasha fulani ukaombewe baraka mule, ukaimbe zile nyimbo nina siri naye Yesu, yani fanya niwe jasiri. Kweli wewe siri unayo na una siri ambayo. Haleluya, mtu wa Mungu uliye popote na ambaye Kristo Yesu amekupa neema siku ya leo kuweza kushiriki hii baraka kubwa sana mwaka huu 2025. Basi nimependa niongee kwa sababu huko kwenye mitandao kumekuwa na fujo fulani za manabii wakina Jodevi hawa. Basi ni kuwatabiria tu watu mema, watu ambao ni waovu, wamevaa visketi fulani, vimini sketi, vijana fulani wamepiga denge za mwali fulani humo, wamepunguza tunywele na namna nyingi sasa za watu fulani hivi wajanja sana kwenye ulimwengu, ndio ambao wanawatabiria pokea mwaka wako. Huu mwaka utakuwa ni mwaka wa kwenda kujenga. Huu mwaka utakuwa ni mwaka wa kwenda kufanikiwa. Huu mwaka utakuwa ni mwaka wewe kwenda kupata vya kupata. Sasa wao wengine ona sasa vitu vilivyo vya kijanja ni kwamba kuna wengine wanavipata tit for tat, alafu kuna wengine wanapewa vya kiimani imani. Sasa sikia maandiko yanasemaje, kwa sababu liko jambo moja ambalo inabidi tulijue. Hakuna kesho nzuri kwa mtu mwovu. Hakuna baadaye yenye faraja kwa mtu mwovu. Kama madam tu wewe ni mzinzi, wewe madam tu wewe ni mtu wa kudanga, wewe ni malaya, wewe ni mlevi, wewe una namna nyingi za uuaji, za ukatili, za roho mbaya, hamna kesho yako nzuri. Hamna kesho nzuri, hamna kesho nzuri, hakuna baadaye nzuri. Hata nabii atoe unabii gani? Hamna baadaye nzuri kwa mtu mwovu. Hamna kesho yenye faraja, hamna kesho itakayo kuchangamsha, hamna kesho kutwa ya kupata mali, kesho kutwa ya kupata mke na mme ambao wewe utakufanya ufurahi. Almadam tu wewe ni danga, wewe unadanga danga, unapita kwa mwanaume huyu, unapita kwa mwanaume huyu, unatoka kwa mwanamke huyu, unaenda kwa mwanamke huyu. Hakuna kesho yako nzuri wewe kesho yako nzuri haipo. Yaani wewe kesho yako nzuri haipo. Kesho nzuri ni kwa wale tu wanaotembea katika njia ya utakatifu. Na kusomea maandiko hapo mbele na dakika chache sana ambazo ningependa nizitumie. Sikia kwanza maandiko ya kitabu cha Ayubu 11 mstari wa 20 nasema, lakini macho ya waovu yataingia kiwi, nao hawatakuwa na njia ya kukimbilia, na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Lakini pia hapa katika ile hiyo nimekusomea ni Ayubu nimekusomea 11 mstari wa 20 ndio niliyokusomea. Na kusomea tena Ayubu 8 mstari wa 8. Anasema hivi, bali waulize tafadhali vizazi vya zamani, ukajitilia kuiangalia yale baba zao walioyatafuta. Mwende mkaulize vizazi vya zamani, mkajitilie kuuliza yale baba zao walio, baba zetu kweli wakina Yesu walivyokuja. Yesu alianza kutabiria malaya, malaya tu mwakuta. Hata yule malaya aliyomleta pale ndo kuzini, akaanza kumtabiria kwamba malaya wewe kesho yako, kwa sababu umekuwa ni mwanamke wa kuzinizini, mwakani utapata mke, muda kama huu utapata mwanaume. Hakumtabiria, alimwambia ondoka, usitende dhambi tena. Kesho yenye raha, kesho yenye mafanikio, kesho yenye kutoboa, kesho yenye kuwa vizuri ni kesho inayotokana na leo unafanya nini. Akamwambia usiende kutenda dhambi tena. Kwa nini nakwambia hakutakuwa na kesho nzuri kwa mwenye dhambi? Soma maandiko katika kitabu cha Isaya. Isaya 35 na ule mstari wa ngapi? Tuanzie mstari wa 8. Anasema hivi, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, na huzuni na kuugua zitakimbia katika njia hiyo ya utakatifu. Sisi kauli mbiu yetu ni kwamba mwaka 2025 nitatembea na nitapatikana katika njia za utakatifu. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahali sahihi. Yaani wakati wa kulima nenda kalime, wakati wa kufanya kazi nenda kafanye kazi, wakati wa kuomba nenda kaombe. Mahali panapotaka utukane usitukane, mahali panapotaka umtongoze binti usimtongoze, mahali panapotaka uzini usizini. Huo ndio utakatifu. Anasema na hapo patakuwa na njia, nayo hiyo njia itakuwa ni njia ya utakatifu, na katika njia hiyo wasio safi hawatapita juu yake. Sasa kule mbele anaongea kwamba ukishapita katika ile njia ya utakatifu mule, sisi ndo wale ambao ile furaha ya Bwana huwa tunaiona. Sisi tunaotembea kwenye hiyo njia ya utakatifu ndio wale ambao changamko la moyo linalotoka kwa Bwana, lile ambalo alitegemea umezini na mwanamke wa sura gani, lenyewe alitegemea hivyo. Umeiba cha nani, alitegemea hivyo. Umemuumiza na kumtapeli nani, lenyewe alitegemea hivyo. Sisi ni wale ambao tunatembea katika njia hiyo ya utakatifu. Sisi ndio wale ambao sasa hatuhitaji kutabiriwa kwamba mwaka huu pokea. Hata asiponitabiria njia zangu zinanitabiria. Yaani hata mchungaji wangu asijenitabirie kwamba mwaka huu alonipokea, mwaka huu pata, mwaka huu kafanikiwa. Hata sio nitabiria, njia zangu tu zinatosha kunitabiria. Sababu maandiko haya ndio utabiri wa mwisho wa maisha ya mwanadamu. Hamna nabii, huyo nabii mkuu si mwana nabii wa wapi? Nabii wa kuzimu, nabii mkuu wa kuzimu. Anaongea kwa habari ya kwamba yeye ndo nabii mkuu, kwa akiongea litakuwa. Alitakuwa, nyie ni mashahidi. Chukua hii clip, chukua hii clip, chukua hii clip, chukua hii clip. Chukua hii clip nenda, chukua hii clip nenda. Ihifadhi. Mwishoni Disemba inapokaribia mwaka mpya, uje uniambie kwamba umepata. Hata kama umepata mwanaume ambaye anakusumbua sana. Umepata fedha, ni fedha za mkopo. Utapata vitu fulani hivi vidhaifu sana ambavyo havitokani na Bwana, kwa sababu baraka ya Mungu ikija, anasema hapa katika Zaburi kama sitakosea, katika Mithali 11:24, Mithali 1:24 anasema hivi, bali sasa achana nayo, tuachane nayo kwa sababu nilikuwa sijanania. Lakini anaongea kwa habari ya kwamba kwa maana baraka ya Mungu haichangamani na huzuni pamoja nayo. Yaani baraka ya Mungu yenyewe kweli ikija haiji na maumivu ya moyo. Hiyo ni baraka ya nabii mkuu, hiyo nabii wa kishetani na nabii wa kuzimu. Hizo ndo baraka ambazo utapata. Mwanaume atakuwa ni mwanamke mzinifu, atakuwa mwanamke mzinifu, atakuwa mwanaume mzinifu. Hizo ndo baraka hizo za nabii wa kuzimu, wa kishetani. Lakini baraka ya Mungu wa kweli yenyewe mule ndani mule haichangamani na huzuni mule. Ikija inakuchangamsha moyo, ikija inakufanya ujisikie vizuri, ikija inakufanya ufurahi, ikija inakufanya uione kesho yenye matumaini. Hiyo ndio baraka ya Mungu ya kweli. Wanadamu, rudini mko mnakoenda, mnakoenda hakuna njia. Mnakoenda wanadamu hakuna njia, mnakoenda wanadamu hakuna njia. Turudi tuulize kwa habari ya njia ya utakatifu. Sikia katika ile Isaya 24 mstari wa 19 anasema hivi: dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake unailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ili dunia lenu ilikuwayawaya, inawayawaya sana. Wewe angalia unavyohangaika, mara leo uko kwa Mwamposa, mara kesho kwa Kuhani Musa, mara kesho uko kwa nabii mdogo, mara kesho kwa nabii mkubwa. Kote huko ni dunia inawayawaya na yenyewe inayumba yumba kama mlevi, haina direction.
Wanajaribu wanasayansi walete teknolojia za artificial intelligence, walete teknolojia za machine learning, walete teknolojia za namna nyingi za utendaji na ufanyakazi wa robots, lakini bado mule ndani hawamkuti mwanadamu. Wakiipata AI, wamezipata machine learning, wamezipata robots, lakini unazikuta ni robots ambazo ndani zimebeba magonjwa. Ndani mule ndani yao bado kuna hali nyingi za maumivu. Wakilala usingizi wanakosa raha wakati wa kulala, wanakosa amani, wanakosa utulivu wa moyo wakati wa kulala mule ndani. Ni kweli robots wanazo, ni kweli nyumba utapata, utaongwa na limama fulani litakuonga nyumba, utaongwa na lizee fulani litakuonga gari, ndio, lakini mule ndani ile gari utakuwa haupati usingizi wenye burudiko. Sisi wale tutembeao katika njia ya utakatifu, sisi ni one touch one goal. Yaani usingizi huo hapo. Hamna kwanza kuota sijui ndoto huko nazini, mara unalishwa vyakula, mara uko unakimbizwa, hizo ziko mbali sana na ile njia ya utakatifu. Nimekusomea haya maandiko, nikusomee tena kwa sababu hili dunia lenu linaenda kasi mno, linaenda kasi kubwa na kasi ya ajabu. Anasema hivi Isaya 35 mstari wa 8, na hapo patakuwa na njia, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu wao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Juu yake hawataonekana hapo, bali waliokombolewa, sisi tuliokombolewa sasa tutakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana tutarudi, tutafika Sayuni tukiimba na furaha. Sikia sasa hao maandiko na ile furaha itokanayo na njia za Bwana. Anasema hivi, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, au watembea katika njia hiyo. Lakini huzuni na kuugua zitakimbia katika njia hiyo. Huzuni na maumivu ya moyo zitabaki katika wale watu wasiokwenda katika njia ya utakatifu, wanaotamani waende tu kwa Mwamposa wakaombea, mwaka huu utapata, mwaka huu. Haijalishi umo kwenye simu yako una chati na wanawake, sawa, tuende pamoja na hayo na umalaya ulionao na mitamaa inayokusumbua, hivyo hivyo ulivyo, hivyo hivyo, yani hivyo hivyo ulivyo na mitamaa hiyo na kujizini na kujizini hivyo, na wakati mwingi unavyoota ndoto za kuzini usiku, pamoja na hayo hivyo hivyo 2025 itakwenda kwa kufanikiwa. Pamoja na umalaya ulionao, kuna mimama huko unazini nayo, una mahusiano nayo, inakuonga hela. Pamoja na hayo yote 2025 utaenda kufanikiwa. Sasa hao watu hao ni kweli wataongwa, ni kweli watavipata, lakini watavipata vitu vilivyojawa na maumivu makubwa. Dunia geuka, wanadamu geuka, huko mnakoelekea hakuna njia, mnakokwenda hakuna njia. Njia Yeremia anatuagiza kwamba tuulize. Yeremia 6:16 anasema simameni wanadamu, ulizeni. Yeremia 6:16 hivi anasema hivi, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani, ii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Wanadamu mnasema hatutaki kwenda katika njia hiyo, lakini hampati raha nafsini mwenu. Mmekwenda kwenye njia ya kutabiriwa, lakini mmekuwa na uchungu wa moyo. Mmekwenda katika njia ya kuombewa mema na kupata kibali, lakini mmekuwa ni watu wa kukataliwa. Nyuso zenu Bwana amezipaka mavi. Mmekuwa ni watu mliojawa na maumivu ya moyo, mmekuwa ni watu ambao mmejaa namna nyingi za uchungu wa moyo, watu ambao usiku mnashindwa kulala, watu ambao raha na furaha iko mbali na nyie mlipo, watu ambao wakati mwingi mna huzuni, watu ambao wakati mwingi mmekosa majibu ya maswali kwa sababu mmemkataa Bwana katika njia zenu. Ndio maana anasema wanadamu, simama, simama. Ni kweli nabii mkuu, nabii huyo, nabii mdogo, nabii huyo anataka mwende mbele, lakini Biblia inasema simameni wanadamu, simameni. Biblia inaagiza simameni wanadamu, simameni, kwa sababu njia mnayoiendea ni njia ya maumivu makuu. Wanadamu simameni, mnakokwenda hakuna njia. Simama dunia, simama, Simama, huko mbele hakuna njia. Wanadamu, huko mbele mnakokwenda hakuna njia. Simama mwanadamu, simama. Huko mnakokwenda dunia inaenda inawayawaya. Hii dunia nimekusomea dunia inawayawaya, inayumba yumba, inayumba yumba, kwa sababu kama kulewalewa imelewalewa sana kama mlevi, na wakati wowote ule dunia inaanguka. Na wanadamu Mungu awasaidie sana, sababu dunia inapokuwa inawayawaya, inapoenda kudondoka mahali, na nyie ndio mmekazana kwamba dereva ongeza spidi, ongeza spidi dereva, dereva tunakuamini, ongeza spidi. Mnakoenda mnaanguka wanadamu, simameni, punguzeni spidi. Turudi tujiulize ya kwamba tulikosea wapi. Tumefika hapa tulipo ni kwa sababu ya aina ya makosa na dhambi tulizozitenda. Kwa sababu lengo la Mungu na lengo kabisa katika ile Maombolezo 3:32-33 anasema kwa maana yeye hapendi kumtesa wala kumhuzunisha wanadamu. Dunia na wanadamu, na waagiza kwa jina la Bwana wa majeshi kwamba simameni, simameni wanadamu, simameni, mbele tunakokwenda hakuna njia. Mnakokimbilia kule kwenye kutabiriwa kule hakuna njia. Njia ipo kwenye kutenda. Futa hizo namba za wanawake au unaochepuka, unamuumiza mkeo, futa namba hizo, achana mahusiano nao wanawake. Futa namba za hao vijana unaochati nao binti, futa namba za hao wanawake unaochati nao kijana, futa hizo namba, futa. Huko mbele hakuna njia, hakuna njia. Katika hiyo njia mnayoiendea na viminisketi hivyo mkatabiliwe, na usharobaro huo mkatabiliwe, na namna hizo nyingi za usagaji, namna nyingi za ushoga na usodoma wa kila namna ambao mnaufanya, uchafu mwingi ambao wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume mnaufanya. Pamoja na yote hayo, unataka uende tu kwenye matamasha fulani ukaombewe baraka mule, ukaimbe zile nyimbo nina siri naye Yesu, yani fanya niwe jasiri. Kweli wewe siri unayo na una siri ya maumivu ulionayo. Watu wa Mungu, Kristo Yesu awe pamoja nanyi, na neema ya Kristo Yesu mwaka huu 2025 iambatane na kila mmoja aliyejaribu kufanya jambo lolote litakalokuwa jema, na yoyote atakayejaribu kutembea na kupambana kupatikana katika njia za utakatifu. Mimi 2025 na kuendelea mbele nitapatikana katika njia za utakatifu. Kristo wa neema yote awe pamoja nawe. Amen.